Wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena, kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29.
Ya, ebana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV? Hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kabla kwenda mbali hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vile vile kushare makala hizi adimu. Ni makala ambazo tunazifanyia uhakiki kuhakikisha kuwa tumekupa vitu ambavyo vinakufaa. Sasa bado tunafagiria zile nondo za mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Siku 5 zilizopita kuna video moja ambayo ilitembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ilikuwa posted na Mange Kimambi, na ni video dakika 2 na sekunde kadhaa. Alikuwa anaelezea ile ishu ya chama tawala cha CCM kuwalipa watu kuhudhuria mikutano. Sasa aliandika na kusema hivi: hali ni mbaya, wana print pesa kwa makonteina. Sasa ni uvumi ambazo zilitolewa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mange alikuwa anasema kuwa kuna kile ambacho chama tawala cha CCM na serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan walikuwa wanafanya kuhakikisha kuwa wamepata mihela za kuweka katika kampeni zao na vile vile kuwalipa wale ambao wanahudhuria kampeni zao.
Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Kwenye ile post kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Watanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye ile post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii? Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote, wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they are just printing. They are just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamuhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unayoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unayoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wanaofanya wakini macho, soda itakuwa shilingi 5000 au itakuwa 4000 kwa sababu hela imeisha thamani. Kwa hiyo yani Samia kaamua kudestroy nchi, yani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yani ni hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe kila, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo.
Sasa kuna wengi ambao walidondosha comment zao kwenye hii posti ambayo iliwekwa na Mange Kimambi. Kuna huyu anajulikana kama Apostle_Manukato_Kelvin ambaye alisema ya kuwa ndo maana noti mpya zimekuwa nyingi sana mtaani. Alafu akafatisha na emoji mbili za mtu ambaye ameangua kilio. Alafu mwingine anajulikana kama KB255 akasema uwezi ukajitoa hivi alafu ni kunyime like. Huyo naye anamsifia Mange. Alafu BB_9 anasema kupokea kwa maua na heshima pale airport dada, love you. Alafu akaweka emoji kadhaa za makopa.
Sasa hawa ni wale ambao walikuwa wanadondosha comment zao kwenye posti ambayo Mange Kimambi aliweka akisema kuwa kuna uwezekano serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wana print pesa, na vilevile akapeana athari ama zile shida ambazo zinaweza kuwa kwenye uchumi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambapo wana CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wataamua kuprint pesa. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ya Mange Kimambi ni angalau upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema. Sasa siku ya leo kuna video nyingine pia Mange Kimambi ameposti kwenye mitandao ya kijamii kwenye akaunti yake ya Instagram, na ni video ambayo inaonyesha manoti ya shilingi 10,000. Sasa Mange Kimambi bado ameinsist, anasema kuwa kuna wale ambao wana print pesa ama wanachapisha pesa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya kuposti video hii ya sekunde kadhaa ameandika hivi. Sasa inaonekana kuwa kuna mtu ambaye alimtumia video hii akamwambia, hai Mange, za muda huu we kiboko aise, ni kweli pesa zinachapishwa jamani. Imagine hii pesa nimetoa kwa wakala wa kawaida 10, sio mjini na sio Dar es Salaam, lakini pesa ni mpya. Nikamuuliza hela mpya hadi raha, akajibu nao pesa ni zote mpya. Akanionyesha aise, pesa mpya jamani. Nikasema ngoja niende sehemu nyingine nitoe hata 20,000. Pesa ni hivyo, ni mpya mpya kabisa. Nikajiongelesha tu nao pesa ni mpya tu. Akasema ni kama miezi miwili pesa ni mpya mno. Sasa Mange pia akaamua kutoa kauli yake hapa, akasema kutoka kwake, akaandika hivi: kama nilivyowaelezea kimama, kumaanisha Mama Samia Suluhu Hassan ana print pesa kwa makontena sasa hivi. Just last week zimeingia kontena zaidi ya 10 za pesa kuprint ili aweze kulipa watu waingie kwenye mikutano yake na aweze kulipia ile operation ya kuwazoa, na most importantly aweze kulipa watu wa kuzuia maandamano, yani aendelee kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano na zote ana print. Ushauri wangu kwa wanaolipwa kuzuia maandamano, mwambieni awalipe kwa dola za Kimarekani, maana shilingi ya Tanzania inaendelea kupoteza thamani yote. Haki yule mwanamke anaichukia sana nchi yetu, anamaanisha Mama Samia Suluhu Hassan, kuliko kuiachia nchi. Kaona she must take down the country with her, kaamua kuua uchumi wa nchi na kuleta machafuko. Mnadhani wa Tanzania sasa hivi mna hali ngumu? Amehoji hapo. Akaendelea kusema hivi, ngojeni baada ya tarehe 29 Oktoba muone jinsi pesa ama shilingi za Tanzania ikishuka thamani, kitu ambacho kitaleta mfumuko wa bei mkubwa sana, na hii yote inatokana na jinsi anachapisha pesa na kuzigawa, sababu huu uchafuzi unaofanya. Ushauri wangu, kama unaweza kubadilisha shilingi za Tanzania zako ziwe kwenye US dollars, thank me later. Akaendelea kusema hivi, by the way, kuprint pesa also cost a lot of money, ila the real cost ni hiyo inflation. Sasa inflation ni ile hali ya uchumi wa nchi kuvurugika, ambapo unapata kama mfumo wa bei za bidhaa tofauti tofauti imepanda zaidi. Kwa maana hapo mwanzoni Mange Kimambi alikuwa anaelezea, anasema kuwa utapata kama ulikuwa unanunua soda shilingi 10,000, unajipata sasa unatoa kitu kama shilingi 5,000, 4,000 hivi ndio angalau ununue soda, na vile vile utapata kama bei ya bidhaa itakuwa imepanda zaidi. Sasa Mange Kimambi anajaribu kuhoja, anajiuliza hali hii inakuwaje, kwa maana serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kuprint pesa ndio angalau wapate zile mihela ambazo watawalipa wengi ambao wanataka kuenda kwenye maandamano Oktoba tarehe 29 nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa kuna maandamano ndiyo, na vile vile kuna uchaguzi, kwa maana kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inazingua zaidi, na ni haki yao ya kikatiba kuonyesha ghadhabu zao kwa kushiriki kwenye maandamano. Lakini Samia Suluhu Hassan ama Mama Samia Suluhu Hassan, seme hivyo kwa heshima zake, aliweka wazi na kusema kuwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko salama kuzidi usalama wenyewe, kumaanisha kuwa kuna zile pembejeo za kiusalama ambazo wameweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Na vile vile pia niliona kuna baadhi ya viongozi wa chama cha CCM ambao walikuwa wanasema kuwa maandamano haitaruhusiwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliona video moja ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwite Albert Chalamila, ambaye alikuwa anawasihi wa Tanzania wasishiriki kwenye maandamano, na baadaye pia akasema kuwa wale ambao wanakaa jijini Dar es Salaam waamini ya kuwa watakuwa na usalama kuzidi usalama wenyewe, kwa maana wao hawataruhusu maandamano. Alafu vile vile kulikuwa na video moja ambayo ilitembea kwa kasi zaidi ya Juma Ali Kasim, Juma Nature ndio, ambaye ni msanii mkongwe wa Bongo Flava.
Kwanza sasa hivi kuna system ya uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa kuwa na amani, na uchaguzi kila mmoja anaruhusiwa kupiga kura kwa weledi, sawa, Tanzania.
Ni haki ya kila Mtanzania.
Na hiyo ni na tarehe 29 nadhani hivyo imeandikwa hivyo. Kwa hiyo sio kwenda kuna maandamano naimaanisha ukishasema maandamano na maana kuna majambazi, wezi watakuja tu watatuibia njiani. Sasa wewe usiingilie serikali system zao. Cha msingi nenda kapiga kura tu. Kura ni yake kila Mtanzania. Nenda pale, piga wino wako, piga saini yako, kila kitu. Afu at the end of the picture tutajua kila kitu kinachoendelea pale na ni bingwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchaguliwa akawa uongo bwana. Mimi ninavyodhani lazima watu wajitokeze na tujali sana mazingira maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kumbuka utakapoenda kuandamana, kwa mfano ukienda kuandamana, mimi la kwangu ni hilo kubwa. Utakapoenda kuandamana, kumbuka nyumbani umemwacha nani. Kuna mwingine ana mbele wala nyuma, ndio anataka kuandamana kwa sababu hajaenda shule, haelewi nini maana ya taifa, hajui chochote. Kwa maana hiyo kuna watu wengine wanatoka nchi za nje huko wanatuchana tu, wana jamaa miusho. Sio kweli. Hakikisha kwamba nyumbani kwenu kwanza kuna wajukuu, kuna pengine kuna wengine wana wazazi. Taifa watakuja kuliharibu kwa sababu gani? Wanataka kuja kupola vitu. Kumbukeni kuna government na polisi na jeshi. Jeshi na polisi hawezi kukubaliana na hili swala. Mimi nawaomba tu wananchi wenzangu tu, nikiwa kama Mtanzania ambaye naandika kitu, wewe usikilize sana huu muziki kwa undani, alafu wajipe majibu wenyewe. Siku ya kupiga kura mnatakiwa mwende mkapiga kura kwa weledi. Tarehe 29 iko huru kwa kila Mtanzania. Sisi nchi yetu haijawahi kupigana sana na hatutaki. Kwa sababu gani? Sisi ndio na amani peke yetu ninavyoona mimi. Kwa hiyo wajitahidi hivyo, watafute kiongozi ambao namuona huyu hapa ni bora, akasaini, angalau tupate sasa watu ambao weledi kabisa, hii nchi ni ya kwao, wao ndio ni weledi wa huo. Sasa sio ugomvi, ugomvi wengine si hatupendi. Ugomvi hatupendi kwa sababu mtaharibu nchi. Nchi wangeiharibu wazee, sio sisi hapa.
Sasa yeye alikuwa anafanyiwa interview moja katika runinga moja nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alikuwa anasema kuwa ibana maandamano haifai, na anasema kuwa ile hali ya mtu kupiga kura ni haki yake ya kimsingi, na wale ambao wanataka kupiga kura inafaa waruhusiwe ama wasitetereke. Yani ile hali ya kwenda kupiga kura kukuwa na wasiwasi, wajitokeze kwa wingi, wahakikishe ya kuwa wamempigia kura yule ambaye wanajihisi ya kuwa anafaa. Sasa hii ni ishu ambayo haikufurahisha baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Juma Nature, kwa maana kwenye timeline kama uliangalia vizuri ulipata kama kuna wengi ambao walikuwa na mchamba wanasema kuwa Juma Nature hafai, na ile hali ya kuwakatisha watu tamaa kuenda kuandamana pia haifai, kwa maana ile hali ya mtu kukataa kwenda kupiga kura ama kupiga kura ni haki yake ya kimsingi, na vile vile ni demokrasia, kwa maana huyu anasema hivi na mwingine pia anatoa maoni kinzana. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, na vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Iite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunampenda zaidi.
Hivyo tarehe 29.